Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 4 2024, ukiwa kwenye mbio za watoto wenye usonji, ulitangaza kwamba daraja la Tanzanite litakuwa linatumika, litafungwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi kwa ajili ya kupisha mazoezi kwa wananchi wetu. Je, serikali ina mkakati gani wa dhati kwa mikoa mingine yote nchini kuhakikisha zoezi hili linaendana sambamba na tamko lako la jijini Dar es Salaam ili kukabiliana dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza kwa Watanzania?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Majala mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli tarehe 28 Jumamosi tulikuwa na mbio za marathon jijini Dar es Salaam zinazolenga kuchangia fedha kwa watoto wenye tatizo la usonji lililodhaminiwa na mama mwenye mtoto mwenye tatizo hilo la usonji. Uzoefu wetu na kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Afya ambazo pia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu tulikuwa naye alipokuwa anatoa taarifa alionyesha kwamba taifa letu kwa sasa Watanzania wengi wanakabiliwa na magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mtindo wa kuishi, lakini pia kutoshughulisha miili yetu, na tatizo hili limekuwa kubwa nchini. Kutokana na ushauri wa wataalamu mbalimbali tumeanza kushuhudia watu mmoja mmoja, makundi yakianzisha mifumo ya kufanya mazoezi ya pamoja, lakini pia mtu mmoja mmoja, wanafamilia tunakutana nao wakifanya mazoezi ya viungo. Na kwa sasa jiji la Dar es Salaam linaongoza kuwa na vikundi vingi sana kila wilaya vya mazoezi. Tuna vikundi Temeke vya jogging, tuna vikundi Ilala, tuna vikundi Kinondoni, lakini pia Ubungo na Kigamboni. Na nimeanza kuona pia hata waheshimiwa wabunge wakiunga mkono vikundi hivi kwa kuvinunulia sare na kuhamasisha kuendelea na vikundi. Kwa hiyo iko motisha inaanza kuja, uko umuhimu huo, uko uelewa unaanza kuja, Watanzania wanajua umuhimu wa kufanya mazoezi. Sasa ni jukumu letu serikali kuweka utaratibu mzuri wa kuwawezesha Watanzania kwenye maeneo yao kufanya mazoezi na kushughulisha mwili ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Na nashukuru pia hata Mheshimiwa Spika, wewe umeanzisha marathon kwa wabunge. Kila mwezi Juni tunakuwa na siku moja nzuri, lakini pale ambako inakupendeza na wewe pia una mashindano yako kule Mbeya, na wiki ijayo tutakuwa Mbeya kwa ajili ya marathon. Kwa ni mfumo mzuri ambao pia Wizara ya Afya imekuwa ikisisitiza kwa ajili ya afya za Watanzania. Kwa kuwa jiji la Dar es Salaam lina makundi mengi na tunaona wanazagaa barabarani, tumeona iko dalili tunaweza tukapata tatizo la wale wafanya mazoezi kupata ajali na msongamano wa magari wa jiji la Dar es Salaam. Tumeona ni muhimu tuanze na jiji la Dar es Salaam kupanga siku moja ya kufanya mazoezi kwa masaa angalau matatu kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, ili Watanzania wote, wana familia, mtu mmoja mmoja, makundi yakutane kwenye njia ile ya ufukwe wa bahari kutoka Coco Beach kupitia daraja letu pendwa la Tanzanite kufika Aga Khan na ile barabara kwenda Ocean Road pale Junction. Barabara hii iliyoko kwenye fukwe itumike kama eneo la mazoezi kwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 3, ili kila mmoja kwa umbali anaotaka yeye mwenyewe, kwa aina mazoezi anayotaka yeye mwenyewe, awe huru na kusiwe na mwingiliano na magari. Na kwa kuwa siku za Jumamosi asubuhi hii kunakuwa hakuna msongamano wa magari, bado ana nafasi wachache watakuwa na shughuli kupita barabara nyingine. Kwa hiyo tunaanza kuzindua mazoezi hayo Jumamosi ya kesho kutwa, na mimi nitakuwepo pale, waziri wa afya atakuwepo pale. Tutakapokuwa tunaanza zoezi hili, tutahakikisha Hatukwazi wale wote wanaotaka kusafiri kwenda katikati ya jiji, kwa sababu tuna barabara nyingi tu ambazo zinafika katikati ya jiji kwa wakati huo na ziko huru. Lakini pia tunatoa mianya ya kila Mtanzania kwa ajili ya Dar es Salaam kuanza mazoezi kwa siku hizo, na kila Jumamosi kwake iwe ni siku mzuri. Na tumeamua barabara hii kwa sababu tuna fursa ya kutunza magari. Yeyote anayetoka mbali, anatoka Ubungo, anatoka Temeke, anatoka Kigamboni, anaweza kuja na gari yake akafika viwanja vya Gymkhana, akapaki gari, akaingia barabarani kufanya mazoezi. Akimaliza anachukua gari anarudi. Pale Gymkhana kuna eneo la wazi, Aga Khan pale, Aga Khan kuna eneo la ufukwe, unaweza kuweka magari pale. Anaweka gari lake, anaingia barabarani, anafanya mazoezi kwa uhuru wake, kwa umbali anaotaka yeye. Lakini huku Oysterbay kuna eneo la farasi ambalo ni wazi, nalo pia litatumika kwa kuegesha magari, wanaingia barabarani, wanafanya mazoezi kwa umbali anaotaka yeye. Lakini pale pale Coco Beach nako kuna eneo pale ambalo asubuhi hakuna biashara zaidi ya maandalizi, nako panafaa kutunza magari na watu kuwaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa tunaanza zoezi hili, aina ya vyombo vya usafiri vitakavyotumika kwenye njia hizi ambayo inaweza kuruhusiwa, labda ambulance imebeba mgonjwa wa dharura inaweza kupita kwa sababu yenyewe ina alama, au gari la zimamoto kama kuna dharura tutaruhusu. Lakini pia kama gari ya TANESCO kumetokea tatizo lolote lile na watakwenda kutatua, haya yanaruhusiwa, pamoja na baiskeli ambayo inatumika kwa ajili ya mazoezi. Vyombo hivyo ndio vinavyoruhusiwa kwenye eneo hilo, na niagize jeshi la polisi kusimamia eneo hili ili kuona kuwa hakuna mwingiliano wa watu na magari ya abiria. Waheshimiwa wabunge wote, naamini mmesafiri kwenye nchi za wenzetu. Tumeona nchi nyingi wanafunga maeneo kwa ajili ya kutoa fursa za jamii yetu, jamii yake kufanya mazoezi. Na wakati mwingine hata burudani tu siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mpaka 12 barabara inafungwa kuruhusu watu kufanya shughuli zao za kijamii. Na sisi tunaanza na Dar es Salaam. Sasa nini wito kwa mikoa mingine? Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa kuanza zoezi kama hili kwenye maeneo yao, wafanye tathmini ya maeneo mazuri kufanya mazoezi, lakini sio lazima kufunga barabara, inategemea na mazingira ya maeneo hayo. Au unaweza kuandaa uwanja wakakutana hapo wakafanya mazoezi. Jambo hili litawezesha pia Watanzania kuwa na afya njema. Na siku hiyo ya Jumamosi waziri wa afya atatoa taarifa yake na msisitizo wake na hamasa yake ili Watanzania wote tushiriki katika mazoezi ya viungo kwa ajili ya kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza.